Unaongoza wanadamu, sio malaika. Una wajibu wa kuwalinda. Nilienda mahali fulani nikawaambia hivi, Baba Askofu amekuja kwenye dayosisi hii kama kiongozi wa kiroho. Ninatamani sana wana Mbeya, dayosisi hii ya Southern Ireland, mumfanye awe kijana zaidi kuliko alivyokuja, mumtunze kabisa. Mmesikiliza hotuba yake, imejaa maono mengi. Wito wangu kwenu, mtunzeni wakati wote, msikilizeni. Yapo mambo yamezungumzwa hapa, waumini na sisi Baba Askofu utuvumilie. Tuna mengi, uongozi malaika, utaongoza wanadamu. Kuna wakati watakuvunja moyo. Wewe fanya kazi moja tu ya kufanya kazi yako. Na waumini mjue Mungu ameweka utaratibu wa mgawanyo wa majukumu ndani ya kanisa. Wako walioitwa wakapewa hadi daraja la uchungaji, wengine uzee wa kanisa. Na nilikuwa nasikiliza somo la pili wakati tunasoma, nikaliangalia polepole, nikajiuliza kwa nini hili limekuwa leo. Wakati tunasoma Waefeso 8:11, Biblia inasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine walimu, kwa kusudi la kukamilisha utakatifu, na hata kazi iweze kutendeka. Kazi gani hiyo? Ili mwili wa Kristo ujengwe. Mungu amefanya majukumu mbalimbali. Changamoto tulionayo, Baba Askofu mteule, utakutana na watu ambao pamoja na kwamba wanajua majukumu waliopewa, wanatamani kufanya na kazi za wengine. Yaani yeye kapewa uinjilisti, anataka awe mchungaji au awe mwalimu. Hili halikuanza leo. Yesu alitoa mfano wakati fulani, bwana mmoja alipanda shamba, wanafunzi au wafanyakazi wakarudi wakampa taarifa bwana mwenye shamba, Bwana, hukupanda mbegu njema shambani mwako? Mbona na magugu yameota? Yule mwenye shamba alijua hawa kazi yao ni kupanda. Akawaambia, yaacheni magugu na ngono vyote pamoja. Itakuja saa ya kuvuna, nitawaambia wavunao, sio ninyi wapandaji, kwamba ichukueni ngano safi muiweke ghalani, na magugu muyafunge matita muyatupe motoni. Kanisa unaloliongoza wako waumini wanaotaka kufanya kazi zote, kupanda wapande wao, kupalilia wapalilie wao, kuvuna wavune wao, na bila shaka na mauzo wafanye wao. Haiko hivyo kanisani, iko kila mahali. Hata serikalini watu wanapewa majukumu, badala ya kuhangaika na dawati lake, yuko bize na dawati la mwenzake. Tunawavumilia huku tukiwafundisha polepole. Baba, uwavumilie, umepewa kuwaongoza hawa, sio malaika. Lakini lazima wajue wewe ni askofu. Wakati fulani kwa sura na kwa muonekano wewe ni askofu. Wamekwambia hapa wengine waonye kwa upole. Mimi nataka nikuhakikishie kwamba upole kama hawauelewi, badilisha sura. Hata Yesu kuna wakati tunamtaja kama mpole, lakini walivyofanya biashara hekaluni alibadilisha sura, akapindua meza ili wamjue huyu ni mwana wa Mungu. Baba, tenda hii kazi ukijua kuwa unao wajibu wa kuilinda imani ya kanisa na wewe kuwa mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Tunakutakia kila laheri, tunakuombea mema. Na kwa kweli kuna watu watakaokuja mbele yako wanaitwa wavunja moyo, usiwasikilize. Kuna sauti mbili zitakuzunguka kila siku. Sauti ya kwanza inaitwa watia moyo. Hizi sauti huwa ni chache, lakini ni nyingi, lakini huwa zinasema polepole. Halafu kuna sauti chache lakini zinasema sauti ya juu, zinaitwa sauti za wavunja moyo. Usiwasikilize wavunja moyo. Utawakuta Baba Julius amewaacha, hata yule wa mwanzo aliwaacha, na bila shaka Mungu atakupa uhai na wewe utawaacha, kwa sababu hata Yesu aliwaacha. Wanaitwa wavunja moyo. Utakapoianza safari watakwambia hili gumu. Utakaposema tujenge shule watakwambia haiwezekani, fedha tutazitoa wapi? Utakapotaka kwenda kuhubiri Injili watakwambia hayo mafuta ya kukutoa hapa kukupeleka hadi Songwe yatatoka wapi? Usiwasikilize hao. Wasikilize wale wanaokuambia baba nenda, mafuta yakiisha njiani Mungu atakupa nguvu ya kutembea kwa mguu. Wasikilize hao ili ufanye kazi yako ya kufanya kanisa hili liweze kuwa imara na kama ambavyo umefanya viapo hapa. Umesikiliza vizuri sana neno kutoka kwa askofu mkuu. Umeeleza mengi pamoja na wewe kwenye hotuba yako juu ya serikali na uchaguzi unaokuja.
Jamani, mimi nikio mengi ambako nakutana watumishi wa Mungu. Sisi waumini walei, askofu hajibiwi. Askofu akisema ni amina. Utaenda kujadiliana nyumbani na mkeo, hivi hapa alisema alimaanisha nini? Ila pale madhabahuni ni amina na kuondoka. Baba Askofu, sikusudii kusema chochote juu ya yale uliyoyasema juu ya uchaguzi, lakini nataka nikuhakikishie kuwa maelekezo yako kuwa uchaguzi utafanyika, serikali imeyasikia. Na kwa kweli sikumbuki kama kuna mpango wowote wa kuahirisha uchaguzi. Uchaguzi utafanyika. Tuombe Mungu uchaguzi ufanyike kwa huru na haki kama ambavyo katiba yetu inataka. Nataka nikuhakikishie pia kuwa serikali yetu imeendelea kuyasikiliza makundi mbalimbali kwa namna tofauti. Mheshimiwa Spika ameeleza vizuri zaidi ulivyosikika mwangwe wa watu wa kutaka kufanya marekebisho ya sheria. Ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliamua kutengeneza kamati maalum kwa ajili ya maridhiano ya nchi yetu. Na yeye mwenyewe kwa sauti yake akasema, hili taifa si mali ya mtu, ni taifa letu wote. Tusikilizane, tutafute suluhu ya matatizo tulionayo. Matatizo yaliyo kwenye sheria tuzirekebishe. Haikuishia hapo, sheria ikaletwa bungeni. Mheshimiwa Spika akiwa Dr. Tulia Ackson, tukafanya marekebisho ya sheria kuitikia mwangwi wa yale yaliyosemwa kwa watu. Hata leo Dr. Samia Suluhu Hassan milango yake iko wazi kwa mtu yoyote anayetaka kutoa maoni yake kwa ajili ya kuipeleka nchi yetu mbele. Nachotaka kuwaomba viongozi wa dini na baba askofu mpya na baba askofu mkuu, tuendelee kuiombea nchi yetu wakati wote, tuhubiri umoja, mshikamano miongoni mwetu ili tujenge taifa lenye amani. Ndugu zangu, ni mahali ambako hakuna amani, hata mahubiri hayawezi kufanyika kwa sababu watu wanatafuta mahali pa kujificha. Leo tuko hapa wote wenye furaha. Umekaa hapo unaacha simu yako wala humwangalia aliye kushoto na kulia kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu waasisi wetu na viongozi wetu wa dini wamehubiri amani wakati wote. Tuikumbatie amani hii, tuilee, tuitunze ili watoto wa watoto wetu wakute taifa ambalo lina amani na utulivu, na kanisa Anglican ni kielelezo cha kuhubiri amani. Nataka nimalizie hotuba yangu tena kwa kuwashukuru sana wale wote mliokuja kuungana na Baba Kaemela kwenye kazi hii nzuri. Na baba, nimeambiwa kwamba baada ya muda sasa ndo utakuwa askofu wa diocese. Sisi wengine ambao tulisafiri kule, kwenye barua tuliambiwa ni askofu wa diocese ya Southern Ireland. Sasa kuna taratibu tu za kiibada zinakamilika. Hata tukitaja kwamba huyu ni baba wa diocese hii, sisi walei mtuvumilie. Na unajua uzuri wa mlei bwana, ukikosea unasamehewa. Kwa hiyo sisi tunakuombea kwamba Mungu akusaidie. Diocese hii umekuta watangulizi wako wameitengeneza vizuri, naomba uanzie mahali walipoishia. Chukua nafasi hii vile vile kumpongeza sana na kumtakia kila laheri Baba Askofu Julius Lugendo kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kipindi cha miaka takriban kubwa 10. Amezungumza hapa Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwamba leo tunakunyang'anya fimbo yako. Na baadaye akasema watambulisho wa stafu, akasema na Julius na wewe simama. Maana yake ni kwamba huyu baba amefanya kazi yake vizuri, amefika mwisho salama. Maandiko yanasema heri mwisho wa mbio kuliko mwanzo wake. Baba huyu amepiga vita vyake vizuri, amemaliza kwa salama. Hadawi lolote na wana-Anglican, lakini yeye anawadai kumhudumia katika uzee wake. Na kwa kweli Baba Askofu Jacob umepewa kazi ya kuangalia wazee hawa. Mimi naamini mbegu utakayoipanda kwa kuwahudumia hawa itakuwa mbegu yako utakapostaafu, na wewe watakuhudumia wanaokuja. Watunze, wasikilize wakati wote, watembelee na jifunze kutoka kwao. Na sisi waumini wa Anglican tulioko hapa tutakupa kila aina ya support ili kuhakikisha kwamba kazi yako inafanyika.